Masagara bwana, ndugu yako amechezaje leo?
Ai, ndugu yako ako sawa. Sisi ndio tulikuwa na kiherehere ati ligi imeenda. Imeenda wapi? Watu ndio waweze kujua sasa. Ile draw ya Everton bwana ilikuwa enough. Sasa hii ligi iko sawa. Sasa hii 40 goals 41. Hiyo moja nataka kutafuta West Ham wanatupea kesho. West Ham tushaongea na hawezi enda relegation. Hawezi enda relegation. One Codingly hapo kwao. Ai, tuko sawa, tuko kadi. Bwana Man City sasa hii. Hii Man City inacheza hivi. Ikishika tu timu yake sasa hii ni kumaliza nguvu. Arsenal wanaweza watadraw. Watapigwa, watadraw na hata watawin. Nataka kujua hizo game zao tatu wakaze vizuri. Kesho West Ham, tunajua vizuri West Ham wako mtaa. Tuko mtaa na ni London Derby. Bwana, hiyo West Ham wanakula 1-0. Kama wewe ni mtu wa kuwekelea wekelea. Mimi sasa nitawaambia kila kitu. Hiyo bao moja ni mbaya. West Ham. West Ham kazi kwako. Hatuko hapo sasa.
Bwana Man City bwana, yani Doku, huyu Doku atatuumiza bwana.
Ai wabena, hata mjacheza game yenu na bado umeshaanza kukaa.
Sasa City badi ni nini?
Unakaza nini?
City badi ni nini?
Si mcheze kesho.
Sasa wewe umecheza mbele yangu.
Ama umeogopa?
Sasa nimeogopa nini wewe? Nimeogopa unakaa mtu ameogopa hapa.
Ai ai ai, ama ni goal difference na kufanya uhare.
Ni nini wewe? Ni nini? Watu wa Man City.
Ah, Arsenal hawajazoea hii pressure man. Lakini anyways, we are still in it. Unaona hawa wamekaza. Na sisi pia tumekaza.
Jeremy Doku apimwe. Bwana Jeremy Doku jamaa wa Man City ni hatari. Huyu winga wa Man City, huyu Jeremy Doku ako na show off. Mali imefika sasa itabidi arudi France huko Rennes. Arudi acheze timu yake huyo jameni. Yaani Jeremy Doku anataka make sure Man City inabeba ligi. Kila game yote akapiga bao mbili. Leo pia anapiga bao, hapana bwana, Doku hiyo nayo kuna hiyo ni show off. Hiyo ni show off. Akina Haaland anataka kubeba ligi, wamekubali ligi ni Arsenal, wanasema tu we are still there. Lakini ni jaba tu. Doku anang'ang'ana hapa kupiga mabao, kupiga mabao na si top scorer hata. Anapiga mabao ziende wapi? Hata upige mabao 300, mimi kisha West Ham sisamei. West Ham sisamehei bwana. Mimi lazima nijipigie West Ham, napiga West Ham, napiga Crystal Palace, tuwape 10 million ya Eze na tupige Burnley. Ligi ni yetu. Si Burnley yenyewe, Burnley ile game hawaendi ku attend, washakubali wametupia tickets free. Ni mbaya.
Imefika kila mtu awin game zake. Acha Man City wa win game zao na sisi Arsenal tu win game zetu. Tuone hata kikombe ya EPL. Next wako na Crystal Palace, Bournemouth na Aston Villa. Sisi tuko na West Ham, Burnley na Crystal Palace. Mtu awini zake, tutapatana huko final. Tutapatana siku ya mwisho. Kikombe lazima Arsenal ibebe. Watu wa win game zao zote, hatuwakazi sisi. Wa win game zao zote, sisi tu win game zao zetu zote. Tuone mshindi ni nani. Tuone mshindi.
Arsenal, we are still coming for the league. Wamuona Haaland. Wamuona Doku. Point ngapi? Mbili peke yake. Tunangoja kesho mfumble na West Ham. Tumewapea furaha kidogo Arsenal, wewe mpaka mmekuwa confident, mnaona ligi ni yenyu. Tashangaa. Ligi bado ni ya hii team, Manchester City. Wewe, Manchester City kila ligi ni yetu. Ngojeni muone.
Kikombe inakuja Manchester. Huyu ni Jeremy Doku. Arsenal, Arsenal. Mnaona game? Haya, zingine mbili tu ama tatu. Ha? Foden ameingia. Ngojeni muone.
Arsenal, Arsenal ni mbaya. Tunawaambia hii ligi imeenda. Watu wangu wa Arsenal, mlikuwa mnasema nini? Manchester City washaenda na kikombe bana. Kikombe imeenda. Arsenal, we know you as trophyless team bana. Nyinyi hakuna kitu mnabeba. Maybe mbebe kikombe ya chang'aa. Maybe mbebe kikombe ya chang'aa. Arsenal mrudi home. Ni mbaya, ni mbaya. Hapa ni Man City tu. Man City. Doku Haaland, Doku Haaland. Ni mbaya bana.
Haya. Hey. Erling Haaland. Hii ni Manchester. Hii ni Manchester. Wewe. Ligi inakuja Manchester. Papa.
Wanapanga kunimaliza.
Tunaongezea goal difference sasa. Ni kumaliza kupigana na kuongezea goal difference. Hii tunachukua na GD. Hii sisi kama Pep Guardiola Army, sisi kama United Opposition. Ai, adui ni moja. Hivyo sasa.
Roba, si umalize game leo jameni.
Game gani tena?
Hiyo ya Brentford jameni.
Si game tulimalizia na Doku, tukamalizia na Haaland na tukamalizia na Egyptian King.
Eh. Eh. Eh.
Unataka kukuuliza, uliona bao ya Doku?
Eh. Ni mbaya.
Achana ya Doku, uliona ya Haaland?
Ni mbaya. Eh.
Acha sasa na hiyo Haaland, uliona ya Egyptian King?
Eh. Ni mbaya.
Alafu unataka kusema Man City hatubebi hii ligi.
Eh. Eh.
Uko sawa hapa kweli?
Are you normal?
Uko sawa?
Are you normal?
Tunataka kuambia watu wa Arsenal hivi, walikuwa wamekaza hii game, lakini tulisema hatutaki first half.
Eh. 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 Eh.
Hii game tunataka second half, tumalize watu, tuue.
Eh. Eh.
Sasa bao imebaki ngapi?
Niku
Bao imebaki ngapi?
moja.
Na hiyo hata hatutafuti.
Moja. Eh.
Si West Ham iko.
Iko.
West Ham siko. Si West Ham itatupia hiyo bao.
Itadonate. Itadonate.
Bana, hii ligi ni yetu.
Yes.
Hii ligi ni ya Man City.
Ni ya Man City jameni.
Bana, watu watulie.
Yes.
Bana, hii kikombe hii.
Eh.
Hii kikombe iko safe.
Eh. Eh.
Acha niende home.
Yes.
Bwana Jeremy Doku amekula nini siku hizi? Akitani hivi ni bao ni stima bwana. Huwezi hata kuuza mpira yake. Huwezi, watu wa Arsenal wanadhani AI. Bwana, hii ni Man City. Man City wanapatia mkule rahisi. Mkule rahisi, lakini huko mwisho on May 24th vitu zikitolewa juu ya meza bwana, mnakuwa namba 2. Namba 2 hatuguzi. Hatuguzi namba 2 yenu. Sisi tuko namba 3 kana namba 2. Hiyo ndio yako kila siku, lakini najua vizuri ligi bado ni ya Man City. Bwana, tulikuwa na kiherehere tunasema hivi, imeenda wapi? Yaani alituambia tungoje. It is not over. Tungoje bado. West Ham. West Ham. Kazi kwako. Kazi kwako.
Nani anasema ati Arsenal wapewe kikombe? Nani ambao anasema ati Arsenal wapewe kikombe? Sasa hivi back man, sasa hivi ni kufunga watu, sasa ni over 2.5. Sasa ni over 2.5 pale Manchester City. Niliwaambia hivi, mjipange na mapema manze. Juu hata naona Erling Haaland ashafanya mambo yake. Erling Haaland ashafanya mambo yake manze. Niwaambie Man City sasa ni moto. Hii Premier League sasa tunafaa tupewe. Tunafaa tupewe sasa hakuna mtu ambaye anafaa kupewa Premier League isipokuwa Manchester City. Ati hiyo Premier League imeenda wapi? Kikombe imeenda wapi? Niliwaambia kikombe ya penango mrelax. Mrelax, tupatane huko date. Huko date ya mwisho tupatane watu wakipewa vikombe bana. Sasa hii Manchester City sasa hii hakuna kushindwa sasa hii. Sasa hii hakuna kushindwa. Sasa hii ni win. Sasa hii ni win bana. Hii team inanipea furaha tena sana.
The Pharaoh in Manchester. Egyptian King. Yaani hata mahali Mo Salah ako, amini Omar Marmoush, Egyptian King ameweka bao. Anadhani AI na amecheza only 10 minutes. Yaani just 10 minutes ashaeka dude. Yaani Mo Salah by the way anakuanga Premier League kwanza. Ako Premier League. Mwisho alifunga lini by the way?
Ako. Alipewa kitambo sana.
Lini? Wakati nyanya ilikuwa inatoka 10 bob.
Kitambo. Ilikuwa 10 bob.
Imagine Omar Marmoush ameingia 10 minutes.
Yes. Yes.
Just 10 minutes.
Yes.
Ashaeka dude.
Eh.
Alafu unasikia mfano wa Liverpool na hiyo kichwa yake bigi.
Yes. Yes.
Ati Egyptian King Mo Salah. Uko hapa kweli hapa?
Ulisikia aje?
Uko sawa kweli?
Are you normal?
Bado kwanza achana sawa na Mo Salah.
Yes.
Umeona hiyo bao ameweka?
Eh, ni mbaya.
Umeona hiyo bao ameweka?
Ni mbaya.
Hiyo bao saa iyoko pale archive. Hiyo bao iyoko pale archive.
Puskas.
Kila mtu akipita hapo anaiona.
Yes.
Bao gani hiyo?
Anakuwa dunia.
Ama huyu jamaa ni mnoma.
Apimwe.
Huyu jamaa Egyptian King ni mnoma.
Apimwe.
Mungu wa West Ham jamani. Mungu wa West Ham tunakuomba. Hii team it has worked a lot. Wasirelegatiwe. Sijui West Ham wako na nani, but no relegation for West Ham. Mungu wa West Ham, we have played our part. We have done our part. Mungu wa West Ham jamani. Ay, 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 ay. Yaani Doku, Haaland, tena tunafunga kazi na mzee mzima Marmoush. Ai jamani, Mungu wa West Ham. Usirelegate hii team. Sijui wako na nani, but don't relegate this team. Ai, Mungu wa West Ham.
I told you guys, tunaenda band for band mpaka game ya mwisho. Tuliteleza kidogo but game zimebaki ngapi? Tatu. Arsenal wanacheza nani next? Haya, mimi si bongi. Doku amerudi form. Tumereduce goal difference na nimewaambia ikifika point yenye hii season ina depend on goal difference, Pep nayo hamuwezi. Hamuwezi. Anyways, tunakaza game ya West Ham. Hate watch delayed is not hate watch denied.
Kama kuna kochari anapenda kusave the world of football, muite Pep Guardiola jameni. Huyo wa Manchester City hata kama hatapigwa lazima hakikishe amechukua mabao. Hii nayo tunachukua na goal difference. Hii tunachukua na goal difference majamaa. Kama wewe hujafurahia, kama wewe hujapenda hiyo ya Manchester City 3 Brentford 0, jua wewe ndiye adui. Wewe ni adui basi. Juu kila mtu amefurahia. Mimi ni wa Manchester United na nimefurahia. Jiulize, wewe uko sawa? Umefurahia ama umekasirika? Kama umekasirika wewe ndo adui.
Sasa mali imefikia pia huyu Doku pia yeye achunguzwe. Huyu Doku atakuwa anafunga matimu venye anataka. Yaani kila timu Doku anapatana nayo lazima auwe.
Tena hiyo ni bao gani ameweka? Huyu Doku amejaribu kumshika lakini wapi? Hata wajua anaponyoka aje. Unasikia Doku mpira ndani. Hiyo ni mambo gani hiyo? Yaani hata mimi nikiona game za Man City, siku hizi hata sina pressure. As long as Doku wako, mimi najua lazima Doku aniekee bao. Hata Doku ashikwe na watu wangapi, mimi lazima aniekee dude. Kwanza umeona hiyo bao kwanza? Umeona hiyo bao? Hata kipa mwenyewe anaulizwa hiyo bao imeingia aje? Anasema ati ameona tu watu wakicelebrate. Ajui imeingia aje. Huu Doku achunguzwe. Yaani kila game lazima afunge. Kila game lazima afunge. Ama Doku anataka hii kikombe na aseme. Ni kama hii kikombe Doku amesema hii haiendi mahali. Hii lazima Man City wabebe.
Yaani ni Brentford ndio imepigwa, lakini mafans wa Arsenal ndio wanaumia. Brentford tu ndio wamepigwa, lakini mafans wa Arsenal wamejaa huku nje. Mlikuwa mnataka kuchukua ligi muende wapi? Ligi haichukuliwi rahisi rahisi. Hapa tunaenda bumper to bumper hadi May 24th. Hakuna mtu anachukua rahisi, hakuna. Hii ni Premier League. Hii ni Premier League, hatunajua. Sisi bado tuna hopes. Tuna hopes. Tulisema mkazaji achoki. Mkazaji akichoka wewe jua ameshapata. Sisi kama wakazaji bado hatujachoka. Tuko na nyinyi mundu humundu mpaka day 24. Ni mbaya watu wangu, yaani watu wangu, unaenda hapo kwa bio unafinya hiyo link, kuna WhatsApp channel. Ukiingia kwa hiyo WhatsApp channel watu tunaekelea magames hapo.
Mambo ni mkidi mkidi, mambo ni hatari hatari. Sasa sisi kama Manchester City tumejipanga hapa, mambo ni mkidi mkidi, bado mapambano, bado mapambano. Hii ligi bado haijaenda jameni, bado haijaenda. Sisi kama Manchester City tumejipanga, tumejipanga. Mambo inaenda mwenyenye, mambo inaenda mwenyenye, mwenyenye, mwenye. Ah, Arteta amebeba ligi gani? Ligi gani? The last time Arsenal will win league ni lini? The last time Arsenal will win league ni lini? Nataka kuambia watu mrelax. Mrelax. Sisi kama Manchester City tumejipanga. Tumejipanga. Hatuwezi lose league. Tukiwa na Doku, tukiwa na Marmoush, tukiwa na Rodri, ni mambo mapambano, ni mbaya. Ni mbaya. Ati Arsenal ibebe ligi. Ligi ya nani? Ligi ya nani? Ni mbaya. Ni mbaya wewe. Ni mbaya.
Lakini Pep Guardiola, mzee kipara, kocha wa Man City, ametuzoea vibaya. Yaani Guardiola alidraw na Everton, akatupia furaha kama mashabiki wa Arsenal. Sasa amepata Brentford, ametupia furaha first half 0-0. Bwana second half amepiga timu tatu mtungi bwana. Hey, Pep Guardiola. Yaani kumbe nywele anasemanga ati akili ndio nywele. Akili ndio, lakini Guardiola hana nywele, lakini maarifa ya kupanga squad. Ai, Guardiola ni hatari. Lakini sasa ni saa Guardiola wewe tupe pressure, utuumize kama mashabiki wa Arsenal, lakini wacha ino ni kwamba haubebi Premier League. Maybe ujaribu upige Chelsea FA Cup finali na ulibeba Carabao tupiga, lakini Premier League EPL title yenye bali hawakuji, mafans hawakuji. Crystal Palace wanataka 10 million, West Ham wanataka Declan Rice abebe EPL. Ah, Pep Guardiola ni mbaya. Jaribu next season. Sababu ya ubebi. Ati yo Pep Guardiola. Sasa ni Mikel Arteta ndiye anakula saizi, Mikel Arteta.
Nataka mniambie shida ya Arsenal inakuwaga ni nini jameni? Shida ya Arsenal inakuwaga ni nini jameni? Yaani sisi tunashinda game yetu vizuri, game yetu polite, hata tuna pressure mingi. Wao wamekasirika huko kote, wamefura kama mandazi ambayo wamewekwa hamira jameni. Eh? Yaani mafans Arsenal sio wamekasirika, nadhani wao ndio walikuwa wanacheza na wao. Nilikuwa ni Brentford. Hata Brentford hawajajam, Brentford mpaka shati wanabadilishana na sisi. Lakini mafans wa Arsenal, hey, jameni, mtakaza hii msahau kama pia mnacheza kesho. Mtakaza pia hii yetu, msahau pia unacheza kesho na West Ham. Msahau pia mnacheza kesho na West Ham. Sasa mrelax. Mrelax. Hii Premier League niliwaambia iko safe. Iko safe. Wewe kaa hapo juu tu, mimi nikipanda hapo tu mara moja mwanzo napanda nikiinua. Nikikaa hapo juu, siku moja nimekaa hapo juu 24 hours manze jua nabeba hiyo kitu. Nabeba hiyo kitu nikiendanga nayo kabisa. Sasa ilikuwa ni goal difference tu. Tunapunguza punguza, tunajua point vile zinaenda kuwa pale. Tuingie hapo tube tuna goal difference ama na point ngapi? Ama na point ngapi? Na point moja bana.
Marmoush. Nilikwambia timu naipiga tatu. Timu gani hiyo? Haaland goal and assist. Ino ndio Manchester City. Wewe, nikwambia timu nakula tatu. Arsenal we are coming. Tunakuja.
Watu wangu wa Arsenal, msikuwe na stress, sijui Man City imepiga Brentford. Wacha mtu awini game zao zote. Mtu awini game zake zote, tuone atashinda kikombe ya EPL. Kikombe bado ni Arsenal. Kikombe bado ni Arsenal. Games waki ngapi? 3-3. Next tuko na West Ham, Burnley, Crystal Palace, wako na Bournemouth, Aston Villa na Crystal Palace. Mtu awini zake zote, tuone mshindi ni nani wa EPL. Msikuwe na stress. Kikombe ya EPL ni Arsenal.
Halo, Unajua hii season tukimaliza juu ya Man U, tutakuwa tumemaliza juu ya Man U 13 seasons in a row.
Season 13 tumemaliza juu ya Man U. Na mtu atakwambia Manchester is red. Hizo ni za mababu. Manchester sasa ni blue. Manchester ni blue.
Me, I even started supporting Arsenal wabebe hii kikombe. Jua wase wamekawia sana bila kubeba kikombe. Ona Man City. Man City nayo wakishaona kikombe hawana huruma. Man City washapiga Brentford 3-0. 3-0. Alafu Arsenal mnategemea kuwin kikombe. Mko na difference ya 2 points. Arsenal are having 76. Man City are having 74. Muniambie jamani, hii kikombe inaenda na Man City ama inaenda na Arsenal? Hapa hivi ni goal difference ndio itawin. Sisi hatutaki kujua. Sisi adui ni nani? Kila mtu comment section aseme adui ni nani. Mimi sitaki kusema adui ni nani. Kila dunia nzima inajua adui ni nani. Adui ni nani bana? Arsenal. Arsenal, you better win this. Manze mko finali. Ni finali, finali itakaa mbaya.
Ai, Jeremy Doku, Jeremy Doku. Unajua this is the perfect example. Eh? Ukiwa under a best manager, una get? For sure. Ukiwa under best manager msana improve. Nakumbuka ile season yake ya kwanza jamaa alikuwa na fumble, lakini saa hii angalia ameokoa Manchester City game ngapi? Hii ni ya pili nikiona. Eh? Amefunga the winning goal. Amefunga, yeye alianza kufunga before hizo mabao zingine zianze kuteremka. Anyway, Marmoush amefunga, Haaland amefunga, hiyo ni forward yote imefunga. Lakini Jeremy Doku, yani ni shida ni Arsenal ama mnataka tu mshinde games zenyu? Eh? Nyinyi mafans wa Man City, hebu niambieni hapo comment section sasa.
Doku, Doku. Nilikwambia Doku anaua watu. Doku anaua last game. Carl. Sai, Carl. So ngoja uone. Hii game inaisha bao 3. Jeremy Doku.
Enkara Messi Doku. Niliwaambia hivi, mjipange na mapema manze. Huyu Jeremy Doku sasa ashikiki. Jeremy Doku sahi ashikiki manze. Ni Enkara Messi Doku manze. Bao ambazo wanafunga manze ni bao gani? Hiyo ni bao gani ambao wanafunga jameni? Hiyo bao inafaa ichukuliwe kwa pale archives. Pale archives tulikuwa tunaiona kila siku. Tulikuwa tunaiona kila siku ati yo Doku hajui kufunga, anawaonesha tu sasa hivi na watu wanafunga manze. Ni mikwaju tu. Ni mikwaju sahi. Huyu Messi ni ai, huyu ni kama Messi sahi. Huyu Doku sahi ni kama Messi manze. Labda sasa tumwangalie vizuri. Tumwangalie vizuri tena sana. Ile bao gani anafunga? Hiyo ni bao gani anafunga jameni? Huyu Doku ameamua kutupea furaha. Ameamua kutupea furaha manze.
Erling Haaland. Erling Haaland. Sasa ni bao ngapi? 26. Mbele ni Thiago. Thiago amini macho yake. Huyo ndio goal machine. Hivi kama umeona nipiga 3, bado moja. Bado moja. Man City oye.
Wanasemanga fuata nyuki ule asali, lakini nyuki mwenyewe amekuja Etihad akapata sisi ni watamu manze, tukachukua points polite. Doku wewe umetumwa, si ndio? Unatumaliza na furaha kila siku. Nikiuliwa na furaha sahi, Doku utasema ni nini? Anyway, GD ni jamo. Anakushapre. Niliwaambia anakushapre. Wewe. Ma.
Woza guys, kama kawaida Manchester City tena wamewin. Na sisi hatuna shida wakiwin. Man City tukitaka kuwin game zenye zimebaki zote, we win tu. We win, kwani sisi mimi sina shida na wewe. Wewe ukitaka kuwin, win tu. Lakini kikombe kitu tunajua ni kwamba hauchukui. Hiyo ndio kitu. Hapo na wewe kikombe ule mimi nimesema tena nikarudia. Everton ilikunyima kikombe. Na hatujui Bournemouth na vile itaenda na ni zingine huko mbele. But mimi kitu naweza sema, Man City ukitaka kuwin, win yote, win Crystal Palace, win Bournemouth, win Aston Villa. Lakini kikombe hauguzi. Hiyo nayo na kuashua. Na wale mnangojea ati Arsenal ni drop, Arsenal ipigwe. Hakuna mtu akupiga Arsenal. Unless kuwa na Manchester United hapo mbele. Kuwa na Manchester United hapo mbele na bado kukuwa na Man City hapo mbele. Hapo naweza sema yenyewe haya. Lakini ati West Ham, alafu Burnley, alafu nini Crystal Palace ishike Arsenal ichukue kikombe. We nyinyi mumekosa kazi ya kufanya. Ngojeni muone vile West Ham inasambaratishwa kesho. Ngojeni muone. Ni mbaya, usitake jua.
Mimi hata sikuwa nataka kuongelelea bao ya Haaland. Lakini venye amefunga ndo shida. Mimi nataka kuuliza, kwani huu Haaland, kwani hata si lazima aone post iko wapi? Yeye hata akiwa ameangalia wapi, anajua post iko, ni kama ana feel. Ni umeona hiyo bao amefunga? Yaani post iko nyuma, yeye ameangalia na huku, lakini ati amefunga. Mimi hata mwenyewe nikaambiwa unaweza funga hivyo. Wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe unaweza funga hivyo. Ama uniambie ni striker mgani anaweza funga kama haoni post?
Kama si Haaland peke yake. Hiyo ni bao gani anaweka? Mimi hata tangu tuanze hii ligi sijaiona bao kama hiyo. Huyu Haaland pia yeye achunguzwe. Kama kuna macho ya nyuma atuambie. Juu sasa hizo ni gani anafunga? Ati anafunga hivi. Hiyo ni gani? Huyu Haaland pia yeye achunguzwe hiyo kisogo yake.
Woza guys, eh? Mi kitu nataka kuambia watu wa Manchester City. Mkitaka game zimebaki, fungeni bao 10, 10, 20. Fungeni. Mkitaka fungeni, hata mkitaka kufunga game moja bao 20 ama 30, fungeni. Fungeni kabisa. Yaani msishinde tu, mshinde na mabao mengi. Hata mkitaka kufunga bao 100 100 fungeni tu. Lakini kitu moja hamwezi fanya ni kuguza kikombe. Hiyo nayo hamwezi. Hii Arsenal wameiwekelea hivi. Ngojeni muone vile West Ham itafanywa kesho. Hey, ndio mtajua chenye nawaambia ni ukweli. Hizo point mbili hizo tu zenye mlidrop, hiyo ndio mliacha kikombe hivi. Mimi ndawaambia mkitaka kuwin na zimebaki. Hata Bournemouth nilikuwa najua Bournemouth najua itawapiga. Lakini sitaki hata kukaza. Mimi limefika kukazia Man City naona ni ujinga. Sasa kitu mimi nataka kuambia Manchester City, fungeni. Ukitaka kufunga 100, ukitaka kufunga mabao 1000, yani hakikisha wini zote, wini zote. Lakini kitu moja yenye nawahakikishia, kikombe hamuguzi. Kikombe ni Arsenal. Kikombe nani ni Arsenal. Hii hamwezi. Mimi nawaambia ukweli, hamwezi. Na ati West Ham, Crystal Palace na Burnley zizuie Arsenal kuchukua kikombe. Ai, wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Eh? Ati kuvunja mlango shilingi ngapi? Kwanza kubomoa. We, hii kikombe hamwezi chukua. Mimi nishawaambia guys. Eh?
Enyewe kusema ukweli, game ya Man City una hate nini? Eh? 26 goals for Haaland at the moment. He's the best striker. Wacha tuseme tu hivyo, ni ukweli. He's the best. Una hate nini sasa? Eh? Una hate nini? Goal difference naona wameanza kukula goal difference yetu. Lakini kesho sisi kama Arsenal bwana, ai, hapo lazima hii game tu lazima tushinde na clean sheet. Donnarumma leo ameweka clean sheet. Eh? Pia Raya kesho ni clean sheet tu, lazima tu tushinde. Na isikuwe chini ya bao 3. Isikuwe chini ya bao 3. Lakini sasa Erling Haaland enyewe jamaa wanajua tu kumtumia. Tuseme tu wanajua kumtumia. Hizi bao zote mam. Eh? Eh? Huyu jamaa Golden Boot ashachukua mapema. Tuseme nini? Na hata hiyo bao kwanza alibulldoze. Inaitwa kubulldoze. Ikikaza ikishindikana bulldoze. Tumia nguvu yako mpaka ndani ya neti. Eh? Baadaye kesi baadaye tupate kesi baadaye. Hivyo ndio Haaland amefanya. Anyway, Manchester City, we shinda zako, mimi nishinde zangu, tukutane May 24. Tuone nani atabeba ligi.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest.